Kwanza mimi niseme kwamba Mama Samia alikuwa yuko sahihi. Alikaa badala ya kuona watu wanalalamika, kuangalia kwamba uhuru wa vyama vya siasa kwamba haupo. Mama Samia akaamua kabisa kusema kwamba sasa uhuru uwepo na vyama vya siasa vifanye, isipokuwa baadhi ya vyama vipo wanake kwamba haviendi vizuri kama vile alivyotarajia yeye. Matarajio yake hakumaanisha kufanya vile hiwe ni moja ya kuleta vurugu, hakumaanisha hivyo. Mama alikuwa na misimamo mizuri kuhakikisha kwamba kuandaa, kuambia siasa iende kwa taratibu, mikutano ifanyike na nini, ni moja ya uhuru wa vyama vya nini vya siasa. Tumeona sasa hivi wanaanza kuandaa mpaka maandamano. Unamaanisha nini kama sio yeye moja kwamba anatia vurugu? Hii ni moja ya kutia vurugu. Nchi yetu ni nchi ya amani. Kwanza ni wasii vijana, wakati tuliokuwa nao wanatakiwa, si wakati wa kutumiwa. Unapoambiwa leo twende kwenye maandamano, kwanza unatakiwa ujitathmini linalotokea, nani ataumia? Maanake ukiumia wewe fikiria, anaweza kukuhudumia? Hawezi kukuhudumia, atajali familia yake. Wewe lazima ujitathmini, sio kubali kutumiwa. Huu si wakati wa kutumiwa.
Kimsingi maandamano haya hayana tija na wala hayana faida kwa taifa letu, kwa sababu uhuru aliotoa mama ni mkubwa sana wa kufanya mikutano na mambo mbalimbali ya msingi. Sasa sidhani kama kulikuwa na ulazima wa kuandaa maandamano haya ambayo naamini kwa kipindi hiki yalikuwa hayana lazima ya kufanya hivyo. Ninachoweza kusema kwa vijana na wananchi kwa ujumla, tuwe makini na haya mambo ambayo yanafanywa kwa manufaa ya mtu binafsi. Inawezekana huyu kuna utaratibu, kuna vitu anavifanya kwa faida yake, lakini sio kwa faida ya taifa. Sasa sisi kwa sababu ni vijana na taifa letu linahitaji kusonga mbele, tuwe waangalifu na wanasiasa wa aina hii ambao wanataka kutupeleka sipo ambako nini serikali yetu inahitaji tufike.